Na kuna sadaka Mungu atakataa. Na Mungu kubali sadaka gani? Zile umetoa kwa moyo, sio zile umetoa kwa pochi. Hizo za pochi kina Silvanus watatuhesabia na kina Jofi na zitaleta baraka, lakini zile umetoa kwa moyo wako. Na unajua kwamba chochote unachokitoa, God also has concern with what we are giving. Kama sasa hivi tuko na hii mtandao ya kutoa in the house, tunaposema tunatoa sadaka, unaona mtu anafanya, unajua watu wanatoa, Bwana wabariki. Na hakuna mwaka huu, mwambie mwenzako badilika. Yesu wakati kulipokuwa kunatolewa sadaka akasimama kwa madhabahu. Biblia inasema kwamba na watu wakawa wanatoa. Anytime you are giving offering, be aware, be assured na kwamba Mungu ako pale, anaona kile unakitoa. Hautolei mtu. Mama aliyetoa na moyo wake, Yesu alisema kwamba huyu ametoa kuliko wale wengine. What does that mean? Unaweza toa 1,000 na ukose kutoa na moyo wako. Unaweza toa 500 utoe na moyo wako. Chochote unachokitoa. Hapa tuseme ya kwamba utoe kitu chochote uko nacho. Unajua tumefundishwa wengine, toa ndugu, toa dada. Chochote ulinacho. Ati chochote uko nacho. Ni kile moyo wako umepanga. Ni kile moyo wako umetaka. Kaini, let me read about the giving. May God change the way we give. And let us give with understanding. Let us give with revelation. That is chapter 4. Imeshikana na Genesis chapter 4. It's about Cain and Abel. Biblia inasema kwamba Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, "With the help of the Lord, I have brought forth a man." What are we learning there? Watoto wanatoka wapi? Silvanus, tusome kwa Kiswahili. Verse 1.
Nasema Adam akamtwaa Hawa mkewe.